Lakini tatizo limekuja wapi? Kuanzia tarehe 19 mwezi wa 10 kampuni ya Bakhresa iliomba kibali cha ukarabati wa barabara Maiwa na Zigua. Hapo ndipo tatizo lilipoanza. Alikuja Mheshimiwa Awadhi kutuomba, alituomba tuzipie ondoshe hizi meza ili uweze ukarabati ufanyike wa barabara, kwa sababu barabara mtapata manufaa. Na sisi tukaliona hili kwamba miongoni mwa wanufaika wa barabara tutakuwa sisi. Hatukuwa na kipingamizi katika hilo. Tukashauriana na yeye kuomba hizi meza zetu sehemu za kuzihifadhi, akatuelekeza tutazihifadhi mbele ya msikiti ambao kwenye chuo. Baada ya siku tatu, kuanza Jumapili, Jumatatu, Jumanne, kufikia Jumatano, tukaletewa afisa wa polisi wa jamii na kuja na barua kutuambia kwamba hamtoruhusiwa kurudi tena katika maeneo haya. Na kule mbele mtaa wa Livingstone na Zigua kuliwekwa Maiwa, kuliwekwa geti, na Mchikichi na Zigua paliwekwa geti kuonyesha kwamba sisi hatutakiwi kurudi. Na wakaletwa walinzi, kampuni ya ulinzi binafsi kuja kuwekwa hapa ili waweze kutuziwia. Sisi jambo la kwanza tulifanya kwanza, kwa sababu tuna mahusiano mazuri na msikiti, tuliwafuata viongozi wa msikiti kuwauliza katika hili jambo. Viongozi wa msikiti wakasema wao hawahusiki, ili jambo lipo chini ya Bakhresa. Na huku tetesi zinazungumza kwamba Bakhresa amenunua hizi barabara, kwamba mtu takiwa kurudi. Tukapana, tukasema hapana, kwa sababu Mheshimiwa Awadhi alikuja ofisini kutuomba, hebu tumrudie tena. Tukamrudi kuja kuongea naye. Tuliongea naye kwa diwani zaidi ya vikao vitatu. Kwanza alisema Bakhresa amesema hataki kuona huu uchafu tena. Tukastaajabu kuona hilo kwamba sisi tunatafuta riziki zetu, tunasomesha watoto, tuna umri mkubwa sasa hivi, tuna wake. Today tunaonekana ni uchafu. Wakati biashara zetu tumezipanga kwa utaratibu uliokuwa mzuri, barabara pana, unaona gari zinaingia. Kuna mitaa mingine Mchikichi hapo gari kupita ni shida. Lakini wale waonekani ni tatizo, tunaonekana sisi tatizo. Tukaona hapana, kuna tatizo hapa. Tukajaribu kuongea naye sana. Tukaenda hadi kwa Sheikh Talibu, kwa sababu ni mtu wa karibu wa Awadhi, ili amnasihi katika hili, kwa sababu anachotaka kukifanya ni kitu kibaya. Sisi tupo zaidi ya watu 98 au 100. Pigia mfano kwamba mtu nyuma uko na mke na watoto, na hapa kuna watu wengine wanawake watatu, wanawake wawili na watoto saba. Haya, kuna wengine wameoa wanawake na watoto na wazazi wao, wote wanategemea hapa. Kuna zaidi ya watu 700. Unataka kuwatoa hapa wapeleke wapi? Baada ya kupigiwa simu kuongea naye, akasema apewe siku tatu ili jambo atalimaliza. Na kweli baada ya siku tatu tukaruhusiwa sisi kuja kuweka meza zetu. Tukasujudu sijida ya kumshukuru Allah kurudi katika maeneo yetu. Tukafikiria kana kwamba limekwisha. Lakini kadri ya siku zinavyoenda zinatengenezwa tena sintofahamu ya kuonekana kwamba sisi hatutakiwi hapa. Baada ya tukaona hapana, hebu tuwafuate wahusika. Muhusika wa kwanza tukaona ni TARURA, ndio muhusika wa barabara hizi. Tukamfuata, akaja ofisini meneja wa TARURA pamoja na wasaidizi wake. Tukamuelezea hili tuliolipata hili tatizo, kweli barabara zimeuzwa? Akasema utaratibu serikali hauna wa kuuza barabara, isipokuwa hayo maneno yenu tuleteni kwa maandishi. Kweli sisi tukaandika kuomba ufafanuzi kuhusiana na hili swala la hapa kuhusiana hii barabara sisi kuzuia kurudi. TARURA wakatujibu sisi kwa maandishi, wakatuletea barua kwamba hapana, wao walichokielekeza kwa watu wa msikiti ni kufunga barabara siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuweka maturubai ili watu waweze kuswali. Watafunga kuanzia saa 3 na wayafungue saa 8 na si vinginevyo. Bado tukaona kama limekwisha, lakini bado likawa naendelea, kuna chokochoko za huku, tunaambiwa tutakiwi kurudi. Tukaona hapana, hebu tufuate procedure, kwa sababu sisi tuna vijana wengine umri wao mdogo, wasije wakaanzisha vurugu. Na kuwaona hili kwamba vina viashiria vya uvunjifu wa amani, tuliandika barua kumwandikia mtendaji wa kata kwamba bana, tunawahisi hapa kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, kwa sababu tuliombwa tupishe, lakini inakuwa kero uwepo wetu sisi. Barua nakala tukaipeleka polisi, nakala tukaipeleka kwa mkuu wa wilaya. Vile vile baada ya kuambiwa sisi kwamba hii tulivyofuatilizia tukaambiwa huu mtaa sio rasmi wa kufanya biashara. Mitaa ambayo iliyokuwa rasmi ambao wameomba Kawaso huu haupo. Tukawaambia hapana, sisi na Kawaso, Kawaso ni taasisi na sisi ni taasisi inajitegemea. Sisi tumeomba maeneo ya kufanya biashara Maiwa na Zigua tu. Lakini sisi tuna barua ya mstahiki meya Alielekeza mamlaka zote husika zinazotaka kuwaondoa wafanyabiashara, sisi wasituondoe katika maeneo ya Maiwa Zigua mpaka pale serikali itakavyoweka utaratibu uliokuwa sawa sawa. Na barua hiyo ipo, haijatenguliwa mpaka leo. Barua ya Mheshimiwa Meya ni hii hapa. Sasa baada ya kuona hivi vitu bado vinaonekana si rasmi, si vitu ambavyo vinavyoonekana kwamba watu wamelasimishwa, tukaona tuandike barua kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kumuomba kama vielelezo hivi havitoshelezi kuonyesha kwamba havitoshelezi sisi kuwa ni rasmi, basi tunaomba tulasimishwe, kwa sababu sisi tupo tangia zamani. Hao walioomba kulasimishwa Kawaso wameingia katikati, sisi tangia 94 tupo. Kwa hiyo kama utaratibu tuliukosea, basi tusiadhibiwe kwa kukosea utaratibu. Hebu tupewe utaratibu tuendelee kuendelea kufanya biashara kama wenzetu wanavyoendelea kufanya biashara, kwa sababu tunaona ni jambo la hatari kuondolewa sisi tu hapa na mitaa mingine yote inaendelea kufanya biashara na kupitika ni shida. Sisi mtaa wetu tunapitika vizuri. Tukamwandikia barua mkuu wa wilaya kuomba hili, na mkuu wa wilaya amesaini kwamba imepokelewa, lakini mkuu wa wilaya ana shughuli nyingi za ufuatiliziaji wa mambo yake katika hili, na hata leo tumeambiwa yupo Anatogro. Tukaandika barua kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, barua hii kuomba kama hivi vielelezo havitoshelezi kuonekana sisi tuna uwezo wa kulasimishwa hapa, basi tunaomba kulasimishwa, tusiondolewe, tuendelee kubakia kama wenzetu walivyobakia, ili kama tutavyoondolewa kwa pamoja, serikali itakavyoweka utaratibu tuondoke wote, ili kupunguza yale manunguniko kwamba sisi tutanungunika tuilaumu serikali yetu kwamba imetuonea sisi, lakini utaratibu utakavyowekwa vizuri tukaondolewa wote itakuwa haina shida. Hizi ndio barua tulizoziandikia mamlaka, lakini kutokana na mamlaka hizi zina shughuli nyingi hawakuweza kulishughulikia ili kwa wakati. Jana tumepata taarifa ya kuwa operation itaanza Jumatatu ya kuondolewa sisi.
Naitwa Ramadhani Ali, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara Maiwa na Zigua wenye usajili wa taasisi yetu inaitwa UWAMZI. Kuhusu majirani, tunashukuru Mungu, sehemu kubwa tunashirikiana vizuri, hatujawahi kupata malalamiko. Picha kamili ni hili jengo ghorofa ya tatu ilipata moto, iliungua. Watu wa kwanza kuonyesha msaada na mshirikiano ni sisi. Watu wa fire wamekuja hatua za mwishoni. Rungwe ile pale iliwaka moto, watu wa kwanza kuonyesha jitihada ya kuokoa na kusevu ni sisi UWAMZI. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri na majirani bila tatizo la aina yote. Isitoshe kwa majirani tu, hata wafanyabiashara wengine wenye maduka tunashukuru Mungu tunashirikiana nao vizuri bila tatizo. Tuko vizuri, na ndio maana hata kabla ya kufanya usajili wetu tulipewa taarifa namna ya kuwaendea wenye wafanyabiashara wenye maduka pamoja na majirani. Tuliwapitia na barua zao zipo, walionyesha ushirikiano na kutusapoti juu ya hilo.
Hii hapa barua ya msikiti.
Na hii ni barua ya msikiti ambayo tulipewa na Sheikh Zuberi, imamu mkuu ambaye alishakuwa marehemu, Mungu amrehemu, kuonyesha ushirikiano. Isitoshe, imamu mkuu wa sasa Sheikh Abbas tunashirikiana vizuri, na hata jana tumeongea naye zaidi ya masaa 3 juu ya hili. Naye pia aliniahidi kuwa kwa siku ya leo atakuja ili tuendelee na mamlaka mengine ya kufuatilia. Kwa picha hiyo inaonyesha kabisa tuko vizuri na majirani, wala hakuna tatizo.
Lakini mmesema mpo muda mrefu sana.
Tokea 99.
Toka 99.
4.
94. Hamjawahi kuambiwa mtoke katika kipindi hicho mpaka mmekuja kuambiwa leo? Hamjawahi kukutana na hii hali ya kuambiwa tokeni, tokeni?
Hapana. Imetokea hii kuanzia
Toka 94 hiyo tulikuwa tunaishi bila utaratibu kwa mfumo wa machinga. Unakuja unaweka meza unafanya biashara. Ilivyokuja kutokea operation ya Abbas Kandoro aliyekuwa mkuu wa mkoa, sasa ni marehemu nafikiri, ile ilitulazimisha kuondolewa meza zote za wafanyabiashara hasa Kariakoo nzima. Hapo ndipo tulipoanza mchakato wa kutafuta namna ya kutengeneza umoja wenye sauti ya pamoja.
Kwa majina naitwa Musa bin Rehani, ni mwanachama hai wa umoja huu wa UWAMZI, lakini pia nimeshapita katika nyazifa nyingi za kiuongozi katika umoja huu. Sio kweli, mi sitaki kuamini kwamba eti mzee Bakhresa amepanga mpango wa kutuchukia sisi wafanyabiashara hapa, kutufukuza. Bakhresa hana sifa hiyo.
Yule mzee ni mcha Mungu. Yule mzee hawezi kutumia pesa yake kwa ajili ya kuteketeza watu wanaotafuta riziki zao za wazazi wao na watoto wao. Ikiwa yeye anawalisha watu, yeye anawasomesha watoto wa watu, yeye anawasaidia watu, leo Bakhresa atumie pesa yake kuwadidimiza watu? Hichi kitu akiingia akilini. Haya yanafanywa na watu wanaomzunguka Bakhresa, na katika eneo letu ambaye anamzunguka Bakhresa si mwingine ni Awadhi. Kwa hiyo Awadhi anasimama kwa ajili ya kumchochea mzee Bakhresa, kutengeneza fitina kwa mzee Bakhresa ili chuki yake zidi yetu afanikiwe kutufukuza kwa mgongo wa kusema mzee Bakhresa ndio hawatakini nyie pale, au mzee Bakhresa akatengeneza barabara ili awaondoe. Hichi kitu si kweli. Lakini kuna kitu nataka kusema, moja ya hoja walizosema kwamba kunahitajika msikiti upate eneo kubwa la ibada na mambo mengine kadhalika. Ukiangalia hizi nyumba karibia kadhaa hapa zinazozunguka msikiti ziko chini ya mzee Bakhresa. Kama ni hoja sehemu ya kutawadhia, kama ni hoja sehemu ya kuongeza sehemu ya ibada, ukikaa na mtaalamu atawadafutia hapa na watapata maeneo mazuri ya kutia uzu na eneo likaongezeka na watu wakafanya shughuli zao. Sisi wenyewe tunafanya ibada, hatujawahi kuzuia ibada. Sisi siku ya Idi watu wanasali, si siku za Ijumaa watu wanasali, wala si siku za Maulidi. Tunatoa meza zetu zote hizi tunatoa. Na inapotokea anakuja kiongozi wa serikali mkubwa, wanatuambia toeni, hatujawahi kubisha. Tunatoa meza zetu, kama anakuja rais, kama anakuja waziri mkuu, tunapisha. Na kama ni kadhia hapa ya sisi kwa viongozi wa serikali, sio kweli. Mzee wetu Mheshimiwa Mzee Abdurrahmani Kinana, huu ndo msikiti wake. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, swala zote za tarawih anaswali hapa. Mheshimiwa Zungu anaswali hapa. Mheshimiwa Abdallah Ulega, huu ndo msikiti wake. Wamesema wenzangu kina marehemu Mzee Mwinyi, kina marehemu nani Mzee Sefu, naona na wengine wote, huu ndo msikiti wao. Hawajawahi watu kubugudhiwa kwa ajili ya kuja kufanya ibada. Haya yote yanatengenezwa kwa ajili ya kupika fitina na chuki. Kwa hiyo mwisho, naomba serikali yetu ni sikivu, serikali yetu inawapenda wananchi wake, serikali yetu iko tayari kuwasaidia wananchi wake. Na serikali yetu sio kwamba yenyewe itabeba jukumu la kuwapa ajira kila mwananchi. Haina nafasi hiyo, au haijaweka utaratibu huo kwamba kila mwananchi lazima apewe ajira na nani? Na serikali. Serikali inasisitiza wananchi waisaidie serikali katika kuendeleza uchumi wa nchi. Kuisaidia vipi? Moja ya kuisaidia ni wananchi wenyewe kujiajiri. Na moja ya kujiajiri, vijana hawa unaona hapa wameamua kujiajiri kwa staili hii. Serikali haiwezi kawakatalia, na ndio maana unaona serikali inapambana na manispaa, inapambana na vyombo vyenye kusimamia miji kwamba visiingie fronti kwenda kuwabuguzi wafanyabiashara au wananchi wanaojiajiri, watafute njia zilizokuwa nzuri za amani na za salama ili mambo yaende. Sasa haiwezekani kwamba leo atoke mtu aseme tu kwamba serikali sisi haitutaki. Mengi yameongelewa, mimi yangu machache ni hayo.